Wa kwanza mpaka 10. Hiyo mistari 10 tutaisoma na sisi wote tutakuwa tuko wima ili tuheshimishe neno la Mungu. Injili ya Luka Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka 10, neno la Mungu linasema. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa la Genesareti, watu wengi wakiwa wanasongana kumzunguka ili wapate kusikia neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mmojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simioni, akamwomba aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka pwani. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mule ndani ya mashua. Alipomaliza kunena, akamwambia Simioni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Simioni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Nao walipozishusha nyavu zao, wakavua samaki wengi sana. Nyavu zao zikajaa, zikaanza kukatika. Wakawaasiri nyingine ili waje kuwasaidia. Wakaja wakaanza kuzama. Simioni Petro alipoona haya yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu na kumwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Vivyo hivyo wenzake Simioni, yani Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Tuketi na tusikilize neno la Mungu. Utukufu kwa ajili ya hili neno kwa kupiga makofi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tuingie katika neno la Mungu. Tunataka tusikilize nini Mungu anataka kwa ajili yetu. Yeye anasema mahali ambapo unajiona kwamba umefilisika,